DW Habari za Ulimwengu.
Ukisomewa nami Mohammed Khelef, na tuanze na muhtasari wake. Urusi inaendelea kukabiliana na vikosi vya Ukraine kwa siku ya tatu mfululizo kwenye mpaka wa nchi hizo mbili. Mchumi na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Muhammad Yunus ameanza rasmi kazi ya kuiongoza serikali mpya ya mpito ya Bangladesh. Na wapiganaji wa Kihuthi nchini Yemen wameshambulia tena meli kwenye mlango bahari wa Bab al-Mandeb. Habari kamili. Moscow. Kwa siku ya tatu mfululizo, wanajeshi wa Urusi wamekuwa wakipambana vikosi vya Ukraine kwenye mkoa wa mpakani wa Kursk ambako hali inaelezwa kuwa bado ni mbaya. Uvamizi huu wa Ukraine dhidi ya Urusi unatajwa kuwa mkubwa kabisa kuwahi kufanyika tangu vita vianze mwezi Februari mwaka 2022. Mapigano makali yameripotiwa karibu na mji wa Sudzha ambako kuna mitambo ya kusafirisha gesi ya Urusi kuelekea Ukraine, jambo ambalo limezusha wasiwasi wa kusimamishwa kwa upelekaji nishati hiyo barani Ulaya. Kaimu gavana wa mkoa wa Kursk Alexei Smirnov amesema maelfu ya raia wamehamishwa kutoka eneo hilo kwa ajili ya usalama wao. Wakati huo, mapema leo mamlaka nchini Urusi zimesema kwamba Ukraine imefanya mashambulizi makali ya ndege zisizo rubani katika mkoa mwingine wa Lipetsk ulio kwenye mpaka wake wa kusini magharibi. Gavana wa mkoa huo Igor Artamonov amesema mfumo wa kutungua makombora umezidungua baadhi ya droni hizo. Rais Vladimir Putin ameita mashambulizi hayo kuwa ni uchokozi mkubwa, huku wanasiasa wengine wakiyaita kuwa ni mashambulizi ya kigaidi. Dhaka. Mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Muhammad Yunus ameapishwa kuwa kiongozi wa serikali ya mpito nchini Bangladesh, akiapa kuirejesha nchi ya kusini mwa Asia kwenye utawala wa kidemokrasia baada ya maandamano ya wanafunzi kuupindua utawala wa miaka 15 wa Sheikh Hasina. Yunus ambaye rejea nyumbani akitokea Ulaya muda mchache tu kabla ya kula kiapo cha kuiongoza Bangladesh hapo jana, alisema anadhamiria kuilinda katiba na kuheshimu haki za raia. Mchumi huyo mwenye umri wa miaka 84 alisema kwamba Bangladesh sasa imepata uhuru wake kwa mara ya pili. Kwenye hotuba yake aliwataka raia kuto kulipizana kisasi na kuchukua hatua za kusonga mbele pamoja kama taifa. Marekani, Umoja wa Ulaya na India zimeelezea utayarifu wao kufanya kazi pamoja na serikali ya mpito inayoongozwa na Muhammad Yunus. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka hapa Bonn. Sanaa. Taarifa kutoka nchini Yemen zinasema kuwa wapiganaji wa Kihuthi wamefanya mashambulizi mawili tofauti dhidi ya meli moja kwenye mlango bahari wa Bab al-Mandeb ambao unaiunganisha ghuba ya Aden na bahari ya Sham. Ingawa Wahuthi hawajatoa tamko lolote lile kuhusu shambulizi hilo, lakini mashambulizi yanafuatia kampeni yao ya miezi kadhaa ya kuziandama meli zinazopita bahari ya Sham kuelekea Israel. Kiongozi wa Wahuthi Abdul Malik al-Houthi amesema kwa ujumbe wake kwamba operesheni zao bado zinaendelea. Kwa mujibu wa kituo cha kijeshi cha Uingereza, mashambulizi dhidi ya meli hiyo yalijumuisha droni na makombora. Tangu waanze kampeni yao, Wahuthi wameshashambulia zaidi ya meli 70 na kuwaua baharia wanne, huku meli moja wakiiteka na mbili wakizizamisha. Brasilia. Brazil na Nicaragua zimefukuziana na balozi wao katika mkasa unaotazamwa kwamba ni kulipiziana kisasi baina ya serikali hizo ambazo ziliwahi kuwa washirika wakubwa wa siasa za mrengo wa kushoto katika Amerika ya Kusini. Rais Luiz Inacio Lula da Silva Brazil aliamua kumfukuza balozi wa Nicaragua mjini Brasilia baada ya Rais Daniel Ortega wa Nicaragua kuamuru kwamba mwakilishi wa Brazil aondoke mjini Managua. Hatua hii inadhihirisha mzozo mkubwa uliopo kati ya mataifa hayo na Rais Lula, wakati ukiongezeka mzozo kutokana na matokeo ya uchaguzi wa Venezuela. Sababu nyingine inayotajwa ni hatua ya Rais Lula kuingilia kati kwa ombi la mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis, akiitaa mkosoaji mkubwa wa Rais Ortega aachwe huru kutoka jela. London. Mamlaka nchini Uingereza zinasema zinajiandaa na uwezekano wa machafuko makubwa zaidi licha ya kuwapongeza wanaharakati wanaopinga ubaguzi na maafisa wa polisi waliokabiliana na wimbi la mashambulizi ya makundi ya siasa kali za mrengo wa kulia wanaopingana na wageni. Waziri Mkuu Keir Starmer amesema baada ya mkutano wake wa dharura na serikali yake na vyombo vya usalama kwamba nchi yake sasa imo kwenye hali ya tahadhari. Zaidi ya watu 500 wametiwa nguvuni na wengine wameanza kuhukumiwa vifungo vya aina mbalimbali jela kufuatia mashambulizi ya kibaguzi kwenye miji kadhaa ya Uingereza. Watu wengine zaidi wanatazamiwa kupandishwa kizimbani hivi leo Ijumaa. Machafuko yameshuhudiwa pia Ireland ya Kaskazini, ambako hapo jana uongozi wa huko ulikutana pia na vyombo vya usalama kuzungumzia njia za kurejesha utulivu. Chanzo cha machafuko ya sasa kinasemekana kuwa ni taarifa za uongo zilizosambazwa na makundi ya siasa kali juu ya mauaji ya wasichana watatu wa Kiingereza ambayo yalisema alifanya na mhamiaji Muislamu. Ukweli ni kuwa mashambulizi hayo yalifanywa na mvulana wa Kiingereza Mkristo mwenye asili ya Rwanda. Caracas. Rais Nicolas Maduro wa Venezuela amesaini azimio la kuufungia mtandao wa kijamii wa X kwa siku 10 wakiutuhumu kuchochea machafuko baada ya uchaguzi wa mwishoni wa mwezi uliopita. Tangu kumalizika uchaguzi tarehe 28 Julai ambao Maduro alitangazwa mshindi, Maduro amekuwa akijibizana vikali na mmiliki wa mtandao huo Elon Musk, ambaye naye amekuwa akituma taarifa za kumpinga Maduro. Hayo yakijiri, kiongozi wa upinzani wa Venezuela Maria Corina Machado amesema anahofia kutakuwa na ongezeko kubwa la Wavenezuela wanaokimbia nchi yao endapo Maduro ataendelea kusalia madarakani. Akizungumza na waandishi wa habari kwa njia ya video hapo jana, Machado alisema anakisia raia wapatao milioni 3 hadi 5 wataihama nchi yao kwa wakati mmoja. Upinzani unadai kuwa mgombea wao Edmundo Gonzalez ndiye aliyeshinda uchaguzi huo na wametoa wito wa kuwekwa hadharani kwa matokeo halisi ya uchaguzi huo. Na hatimaye Paris. Kiongozi wa muda mrefu wa soka barani Afrika Issa Hayatou amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 77. Hayatou ambaye mwaka 2015 alichaguliwa kuwa rais wa mpito wa shirikisho la soka ulimwenguni FIFA amefariki mjini Paris. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka hapa Bonn.